Ni kukaribishe sana katika sehemu hii ya 18 ya simulizi yetu nzuri itwayo Thamani ya Fukara. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Isaac Frolian anayepatikana kwa simu nambari 0652 49 57 50, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 17 tuliweza kuishia pale ambapo Bernard alifika nyumbani kwa kina Lucy na Zawadi pamoja na kiasi cha fedha, lakini cha kushangaza Mama Lucy akachukua fedha zile akamrudisha kwa dharau. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 18. Unafikiri sisi tuna dhiki sana mpaka utupe hivi vile vyako? Viji msaada vyako hivyo unavyovileta ndio unatumia kigezo cha kuiharibu familia yangu? Shenzi mkubwa wewe, nenda kwa hudumia wazazi wako huko walipo. Yalikuwa ni maneno kutoka kwa Mama Lucy ambayo alizungumza kwa ukali na hasira mno na kumweleza Bernard. Alizungumza kwa hasira na ukali na yote alikuwa anamwambia Bernard. Huu ulikuwa ni mshangao mkubwa sana kwa Bernard na kushindwa kabisa kuelewa kwa nini mama anaongea maneno mazito kama yale na mpaka kufikia kumtunisha vidonda vya vifo vya wazazi wake ambao walifariki angali yeye akiwa bado mdogo kwa ajali ya moto. Mama, mbona mimi sielewi? Kwa nini unazungumza maneno kama hayo? Aliuliza Bernard kwa mshangao sana. Huelewi? Huelewi nini sasa? Kwani hujui unachokifanya eh? Na sasa ole wako ni kuone tena ukiwa karibu na binti yetu. Nafikiri utaikumbuka vizuri siku uliyokuja hapa duniani. Mpuuzi mkubwa wewe. Maneno makali yaliyokuwa yanachoma vilivyo ndani ya moyo wake na asijue sababu ya yale yote kutokea. Bernard akajikuta uvumilivu ukiwa mdogo sana, akashindwa kabisa kujizuia. Macho yake yakaanza kudondosha machozi. Yalianza kulia Bernard. Yalianza kulia Bernard pale ndani. Eti baba, mbona nashindwa kuelewa sababu ya yote haya kutokea? Ni kosa lipi mimi nimelitenda mbele yenu mpaka mfikie hatua ya kuniadhibu kiasi hiki? Tafadhali baba yangu kipenzi, naomba mnifahamishe jambo nililokosea ili niweze kutubu madhambi yangu. Alizungumza Bernard kwa unyonge sana huku akiwa amegeukia upande aliokuwa ameketi mzee Renard. Jambo la kusikitisha ni kofi pekee aliloambulia kulipata kutoka kwa mzee Renard pamoja na maneno makali ambayo yaliendelea kumuumiza vilivyo. Alipigwa kofi Bernard pamoja na maneno makali. Mpuuzi kama wewe ndio nikupe binti yangu? Hebu jitazame ulivyo. Kweli unavyojiona unaweza kumuoa binti yangu wewe? Lucy ni msomi na si mtu tena kuendelea kuishi maisha ya dhiki. Kwa hivyo lazima awe na msomi, na tayari ameshampata msomi mwenzake. Kwa hivyo sihitaji kabisa uwe karibu naye wala familia yangu kwa ujumla. Ni maneno ya mzee Renard akiwa anamueleza Bernard. Akiwa katika mlango wa chumba chake huku akiwa ameufungua kidogo na kutazama yale yote yaliyokuwa yanaendelea pale sebuleni, Lucy alijikuta moyo wake ukipata maumivu makali sana, na hii ni kutokana na yale yaliyokuwa anaendelea kushuhudia akitendewa mwanaume pekee ambaye alikuwa ni chaguo wa moyo wake. Alitamani atoke pale chumbani na kwenda pale alipokuwa Bernard, lakini akili yake ilikuwa haitaki kabisa, na akahisi kama yeye atasogea mahali pale basi ataweza kusababisha matatizo zaidi ya yale, kwa sababu binafsi asingeweza kuvumilia yale yote yaliyokuwa anatendewa mpenzi wa roho yake. Baada ya kukutana na maswaiba mazito pamoja na kufukuzwa mithili ya mbwa, Bernard alijikuta kihisi mwili wote kutokuwa na nguvu kabisa. Akaona ni vyema tu arejee nyumbani kwenda kupumzika, maana asingeweza kabisa kwenda kufanya shughuli zake za kuingiza kipato katika hali ile aliyokuwa nayo. Aliamua kwenda kupumzika nyumbani Bernard, na mara baada ya kuingia ndani, Bernard hakusita kuangusha kilio cha nguvu kutokana na maumivu aliyokuwa nayo. Alikuwa anahisi kupata maumivu makali sana katika moyo wake. Alikumbuka upendo mkubwa aliokuwa anaupata kutoka kwa wazazi wa Lucy mpaka kufikia naye kujiona si yatima tena katika dunia hii, japo wazazi wake halisi wote wawili walikuwa wameshatangulia mbele za haki. Lakini pia alikuwa anakumbuka mapenzi mazito na upendo wa dhati aliyokuwa anauonyesha na Lucy. Bernard akashindwa kabisa kuamini kama yale yote yalikuwa ameshafika kikomo namna ile.
Alishindwa kabisa kuamini. Hali aliyokuwa nayo Bernard ndivyo ilivyokuwa kwa Lucy vile vile. Na baada ya Bernard kutoka pale nyumbani, mama aliingia chumbani kwa binti yake na kuanza kumsema vikali kwamba kwa nini alipokuja David alikataa kutoka chumbani na kwenda kuonana naye. Alianza kumsema Lucy. Yaani leo umetudhalilisha vya kutosha, mpuuzi mkubwa wewe. Yaani hivi huyo Bernard umemng'ang'ania na kitu gani cha ziada ambacho ataweza kukupa zaidi ya kuendelea kuishi katika maisha haya ya dhiki? Na kuuliza we mpuuzi, ni nini atakupa huyo mpuuzi mwenzio? Hapana mama, Bernard ndiye mwanaume ninayempenda na yeye ananipenda pia. Kwa hivyo siwezi kuwa na mwanaume mwingine zaidi yake, hata kama nyinyi kwa sasa mnamuona maskini na kusahau kabisa hisani zote alizotutendea. Alizungumza Lucy kwa sauti ya juu kidogo na kumweleza mama yake. Alizungumza vile Lucy kumweleza mama yake. Mama yake akamzaba kibao. Kelele. Nasema kelele. Na huwezi kuzungumza na mimi namna hiyo hata siku moja. Sasa nisikilize kwa makini. Kama bado utaendelea kumng'ang'ania huyo mpuzi wako, naomba usitutambue tena kama sisi wazazi wako, na laana yote itakupata katika maisha yako yote mpaka kufa. Alizungumza mama kwa hasira mno, na kisha kaondoka pale chumbani huku akimwacha Lucy akiwa analia mno. Alimwacha Lucy akiwa analia mara baada ya kuzungumza maneno mazito kiasi kile. Mpaka yanafika majira ya usiku, bado Bernard alikuwa katika hali ya huzuni sana, na akashindwa kabisa kabisa kwenda katika shughuli zake za siku. Alishindwa kabisa kuendeleza majukumu yake Bernard kwa sababu ya hali ile. Mapenzi ya dhati aliyonayo kwa Lucy alizidi kumchanganya mno, na kila alipokuwa anageuka kutazama sehemu mbalimbali pale ndani, alikuwa anahisi kama ni Lucy yupo karibu yake. Alikuwa anahisi vile Bernard. Kila alilokuwa analifikiria alikuwa analiona ni baya upande wake. Kwa hivyo ilikuwa ni maumivu zaidi ya maumivu kwake. Msongo wa mawazo aliokuwa nao ulikuwa ni mkubwa sana, na kitu pekee ambacho Bernard alihisi kama atakitumia kwa wakati ule ambacho kitaweza kumsaidia kupunguza mawazo aliyokuwa nayo ilikuwa ni pombe tu. Alikuwa hawazi kitu kingine. Alikuwa amewaza kwamba aende kunywa pombe ili aweze kupunguza maumivu, japokuwa hajawahi kabisa kunywa pombe hata siku moja. Alibadili nguo na kisha kutoka pale nyumbani na kuelekea katika baa moja iliyokuwa inajulikana kwa jina la The Grand Bar, na akaanza kuagiza bia. Pombe aliyokuwa anakunywa ilikuwa ni chungu sana, lakini kutokana na mawazo pamoja na maumivu aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake, uchungu ule wa pombe ulikuwa si lolote kwake. Zaidi aliendelea tu kuzikata bia kama vile anakunywa maji. Alikuwa anaendelea kunywa tu Bernard pale baa, na baada ya masaa mawili tu pombe tayari zilikuwa zimeshatawala vya kutosha ndani ya kichwa chake. Na taratibu huku akiwa na yumba, Bernard akaanza safari ya kurejea nyumbani huku akiwa amelewa chakali. Alianza kurejea nyumbani mara baada ya kutoka kule baa, na akiwa njiani maneno mengi ya masikitiko na mengine yasiyokuwa na msingi aliendelea kuyazungumza, na yote yale ilikuwa inatokana na pombe aliyokuwa amekunywa. Hivi Bernard, wewe una mkosi gani katika maisha yako? Kwa nini unakuwa mnyonge kila siku na kuwatendea mema hata wale wasiostahili kutendewa mema? Hebu badilika hata kidogo, uwe na roho ya kinyama bwana. Utakuwa mnyonge mpaka lini? Ni bora wafuate wazazi wako walipoenda, maana sio faida kabisa wewe kuendelea kuishi. Ni maneno aliyokuwa anayozungumza Bernard akiwa njiani. Alikuwa anajiongelesha mwenyewe. Njia aliyokuwa anapita ni kando ya barabara. Akili ya pombe ikawa inamtuma ni heri ajiangamize tu kwa kujitupa barabarani ili agongwe na gari, maana akaona pasipokuwa na Lucy katika maisha yake, binti aliyetokea kumpenda mno, itakuwa ni vigumu sana kwake kuendelea kuishi. Alikuwa ametokea kumpenda sana Lucy. Maskini Bernard, bila kutambua kwamba inayomuongoza kwa wakati ule ilikuwa ni pombe, akatazama barabarani upande wa nyuma yake na kuona lori kubwa likiwa linakuja tena katika mwendo mkali mno. Akaanza kuhesabu namba, na azimio lake lilikuwa atakapofika tu kwenye nambari 3 katika kuhesabu kwake, basi ajirushe barabarani na kugongwa na lori. Alikuwa amedhamiria vile kujiua Bernard, lakini kumbe ni pombe tu ndio ilikuwa inamuongoza katika mambo yale. Maskini dereva wa lori, bila kujua mbele yake yuko mtu aliyekuwa na dhamira kujitusa barabarani kwa lengo la kuondoa uhai wake. Akazidi kuongeza mwendo ili aweze kuwahi ilipokuwa anaelekea. Bernard naye akaweka miguu yake sawa ili aweze kujitosa barabarani haraka iwezekanavyo, maana gari alilokuwa analitazama tayari lilikuwa limeshafika karibu yake.
Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 18 ya simulizi yetu nzuri itwayo Thamani ya Fukara. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 19 ndani ya Thamani ya Fukara.